Naam, Sheikh Sharif.
Naam, Sheikh Tamam.
Ni jambo gani Muislam anapotaka kulifanya kutawakal ili kuweza kupata baraka na kheri na neema anatakiwa aanze na nini?
Naam. Naam. Aanze na bismillahir rahmanir rahim kama Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyotufundisha.
Tayib.
Kullu amrin dhi bali la yubda'u fihi bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa aqta.
Naam. Tayib.
Kila jambo la mtu lenye umuhimu, anataka kufanya jambo lenye umuhimu, la yubda'u fihi bi bismillahir rahmanir rahim, hakusema ndani yake au halikutajwa jina la Mwenyezi Mungu ndani yake bismillahir rahmanir rahim, fahuwa aqta, jambo hilo limekatwa.
Ndio. Naam. Tayib. Naam. Kwa vipi?
Kwa kumaanisha Muislamu, kila jambo unalotaka kuanza, anza na bismillahir rahmanir rahim.
Tayib.
Unapotaka kula, kuingia nyumbani kwako, kuingia msikitini, hata kuingiliana na wanandoa. Sheikh Tamama, unatakiwa uanze bismillahir rahmanir rahim.
Ndio. Tayib.
Maana siku hizi Sheikh Tamama wanazaliwa watoto mtihani. Mtoto anakuwa mtundu mpaka unasema huyu mtoto ni mgawe au vipi?
Subhanallah.
Au unajiuliza huyu mtoto kokoto mtihani, kila unavyomwambia ndo kama anamchochea moto.
Tayib. Allahu Akbar.
Sheikh wa Tamama, ukimkataza hili anafanya hili, mtoto mtihani.
Allahu Akbar. Ndio.
Kumbe asili yake wazee hakusema bismillahir rahmanir rahim katika tendo la ndoa, mtoto anakuja kishetani shetani vile vile.
Allahu Akbar. Tayib. Naam. Tayib. Ndio.
Kwa hiyo muhimu kusema bismillah katika kila jambo lako, wallahi Mwenyezi Mungu atakuwekea ulinzi.
Naam. Tayib, tumemsikia Sheikh Sharif, tuyazingatie na tuyafanyie kazi.
Naam. Tayyib, jazakumullah.
Shukran. Wa anta kadhalik.